Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyaonya mataifa ya Magharibi na Marekani kwamba majeshi yake yataishambulia misafara yao ya magari yanayoingiza silaha nchini Ukraine ili kuisaidia nchi hiyo kupambana na Urusi. Putin amesema kuwepo kwa misafara hiyo ya magari ya kigeni katika ardhi ya Ukraine kunafanya iwe ni halali kwa majeshi ya Urusi kuishambulia. Msimamo huo wa Putin umetolewa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Ryabkov na kuyaonya mataifa hayo kwamba yanahatarisha usalama wao kwa kuingia Ukraine kupeleka silaha. Nikinukuu kile alichokisema waziri huyo ni kwamba tuliwaonya Marekani ambao wamekuwa wakiingiza silaha kwa wingi kuwasaidia Ukraine, lakini sasa tunaona na mataifa mengine nayo yameanza kupeleka silaha kwa wingi, jambo ambalo Urusi halitalivumilia. Aidha, kiongozi huyo ameongeza kuwa Urusi haitavumilia kuiona misafara hiyo inaingia nchini Ukraine, kwani hatua hiyo ni sawa na kuingilia vita, na tayari Urusi ilishatoa msimamo wake kwamba yeyote atakayeingilia vita hiyo atapata madhara makubwa yasiyoelezeka. Sergei ameonya kuwa Marekani na washirika wake hawajashiriki katika mazungumzo yoyote ya kutafuta suluhu nchini Ukraine na badala yake wanatuma silaha, jambo ambalo Urusi inalitafsiri kama ni kupuuza onyo lililotolewa tangu mwanzo la taifa lolote kutoingilia vita hiyo. Wakati Urusi ikisema hayo, Rais wa Ukraine Zelensky ameyataka mataifa hayo kutoogopa vitisho vya Urusi na badala yake waendelee kuisaidia Ukraine kwa hali na mali ili kupambana na uvamizi huo. Inaelezwa kwamba silaha zinazoingizwa na Marekani nchini humo zimelisaidia kwa kiasi kikubwa Ukraine kupambana na uvamizi wa Urusi, ambapo mpaka sasa bado majeshi hayo hayajafanikiwa kuuteka mji mkuu wa Kiev ambao ndio ngome kuu ya Ukraine katika mapambano hayo.
DW Dunia Yetu.
Utaendelea kusikia zaidi kuhusu mzozo wa Ukraine ambapo mazungumzo kati ya Urusi na taifa hilo yasimamishwa tena hadi kesho Jumanne. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz awasili Uturuki leo ikiwa ni sehemu ya juhudi za kusaka suluhisho la mzozo. Na baada ya kuidhinishwa kuwa mgombea urais wa muungano wa Azimio nchini Kenya, je, Raila Odinga ana nafasi gani kuibuka kidedea? Na je, William Ruto ataweza kutia kikomo ushawishi kisiasa wa familia zilizotawala siasa za Kenya miaka mingi?
Haya yote yanazidi kuchangia uwezekano wa Bwana Raila Odinga kuweza kushinda kiti cha urais, na jinsi ambavyo Bwana William Ruto pengine anazidi kufanya kampeni zake itakuwa imetilia kikomo ile siasa za dynasty iwapo Bwana Ruto atashinda.
Tuandikie maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Anwani yetu ni DW Kiswahili. Bila shaka uko nami John Juma. Unatusikia kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati, lakini vilevile unaweza kutupata mubashara kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook DW Kiswahili. Siku 19 tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, duru ya nne ya mazungumzo kati ya pande hizo mbili yaliyokuwa yanafanyika kwa njia ya video imesimamishwa tena hadi kesho Jumanne. Lakini mapambano makali bado yanaendelea na watu kadhaa wameuawa katika pande zote mbili. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema duru ya nne ya mazungumzo hayo imeahirishwa hadi hapo kesho. Podolyak ambaye ni mpatanishi anayeiwakilisha serikali ya Ukraine amesema hatua hiyo imechukuliwa ili kamati za kiufundi za pande zote zishughulikie ufafanuzi zaidi wa masuala mbalimbali katika mazungumzo hayo. Ukraine imesema mazungumzo hayo magumu yanalenga kusitisha mapigano licha ya jengo la makazi ya watu katika mji wake mkuu Kiev kushambuliwa.
Wakati huo huo, shirika la habari la Associated Press limeripoti juu ya kuuawa mwanamke mjamzito baada ya majeshi ya Urusi kuilipua hospitali ya wazazi ambako mwanamke huyo alikusudiwa kujifungua. Kwa upande wake, jeshi la Urusi limesema raia 20 ni miongoni mwa watu waliouawa katika shambulio la kombora la masafa marefu lililorushwa na vikosi vya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Meja Jenerali Igor Konashenkov, amesema kombora aina ya Tochka U lilipiga sehemu ya kati ya mji wa mashariki wa Donetsk. Amesema raia wengine 28 wakiwemo watoto wamejeruhiwa vibaya. Konashenkov amesema kombora hilo lilirushwa kutoka eneo la kaskazini magharibi mwa mkoa wa Donetsk unaodhibitiwa na vikosi vya Ukraine. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 636 wameuawa katika vita vya Ukraine. Kulingana na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi Filippo Grandi, wakimbizi wanaokimbia Ukraine wamefikia karibu milioni 2.7. Nayo kampuni ya nishati ya Ukraine imesema njia ya kupeleka nishati kwenye kinu cha nyuklia kilichopatwa na maafa cha Chernobyl imeharibiwa tena na majeshi ya Urusi baada ya kutengenezwa hapo awali. Nishati hiyo inatumika kwa ajili ya kujaza mabomba na vifaa vingine vinavyopoza nishati ya nyuklia inayotumika kwenye kiwanda hicho cha nyuklia cha zamani na pia kuzuia uvujaji wa miale. Hata hivyo, shirika la kimataifa la nishati ya atomiki limeondoa wasiwasi juu ya usalama wa taka za nyuklia katika kinu hicho cha Chernobyl. Limesema mabwawa ya kupoza ni makubwa na yana nafasi ya kutosha ya kuhifadhi mafuta yaliyotumika katika viwango salama hata kama umeme utakuwa umekatizwa.
Ripoti yake Zainab Aziz. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili nchini Uturuki leo katika ziara yake ya kwanza nchini humo tangu alipoingia madarakani. Ziara hiyo fupi inatarajiwa kugubikwa na masuala ya vita vya Ukraine kama anavyosimulia Lilian Mtono.
Uturuki inajichukulia kama mpatanishi katika vita ya Ukraine iliyozuka Februari 24 katika uvamizi wa Urusi uliokuwa ukihofiwa kwa muda mrefu dhidi ya jirani yake. Uturuki ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO ina uhusiano wa karibu na nchi zote mbili za Ukraine na Urusi. Kansela Scholz alikaribishwa na gwaridi la kijeshi na alikuwa wa kwanza kuweka shada la maua katika mnara wa mwanzilishi wa taifa hilo Mustafa Kemal Atatürk kabla ya kufanya mazungumzo na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan mjini Ankara. Siku ya Alhamisi, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine na Urusi Dmytro Kuleba na Sergei Lavrov walikutana mjini Antalya katika mazungumzo yao ya ana kwa ana tangu vita ilipoanza. Mazungumzo yao kwa kiasi kikubwa hayakupata mwafaka, lakini Uturuki iliyaelezea kama hatua ya mafanikio kwa kuzingatia kwamba yaliweza kufanyika. Rais wa Marekani Joe Biden alimshukuru Erdogan wakati wa mazungumzo yao kwa njia ya simu, na maafisa wa Umoja wa Ulaya pia walimsifu kiongozi huyo wa Uturuki kwa kuzikutanisha pande hasimu. Mzozo wa Ukraine pia umeisogeza Uturuki karibu na nchi ambazo mahusiano baina yake yalikuwa yamezorota katika miaka ya hivi karibuni. Siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis alizuru Istanbul na kukutana na Erdogan katika ziara yake ya kwanza nchini humo. Wiki iliyopita pia rais wa Israel Isaac Herzog naye aliitembelea Uturuki. Kwingineko, mshauri wa usalama wa taifa la Marekani Jake Sullivan amekutana na mwanadiplomasia wa juu wa China Yang Jiechi mjini Roma hii leo. Maafisa wa Marekani wamesema kwamba Sullivan anapanga kusisitiza juu ya athari za kiuchumi ambazo China itakabiliwa nazo ikiwa itaisaidia Urusi katika vita inayoendelea. Shirika la utangazaji la China CCTV limeripoti kwamba Yang amekutana na Sullivan mjini Roma bila ya kutoa maelezo zaidi. Afisa mmoja wa Marekani alidai kuwa Urusi imeiomba China kuipatia vifaa vya kijeshi ili kuongeza uwezo wake katika mapambano ya Ukraine, lakini China imeituhumu Marekani kwa kusambaza taarifa za uongo, huku msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov naye akisema Moscow haijawasilisha ombi kama hilo na kwamba wanazo zana za kutosha za kijeshi kuweza kutekeleza malengo yao nchini Ukraine kwa muda na kikamilifu.